Ayra Starr ambao ameenda Roc Nation.
Yeah.
Sasa kuna issue nilisikia kwamba wanasema kwamba sasa hivi kwamba wanamlimit sijui namna ya kushow up, namna ya kuvaa, sijui issue za kudating na vitu kama hivyo. Hiyo imekaaje?
Unajua sasa ile mikataba ya kuhusu kudate na nini kwa watoto wa kike, kila lebo duniani ikiinvest kwa msanii wa kike, hayo ni masharti ambayo wanayaweka, lakini hawezi kuja wakasema hadharani. Nahisi ni kama tu imelink, lakini ni vitu basic kwenye biashara ya muziki. Mtoto wa kike hatakiwi kuweka mahusiano yake wazi, kwa sababu wanaamini kwamba watu wengi ambao wanakuwa wanamfuatilia, kuna wale mashabiki zake wanaopenda muziki wake na kuna watu ambao wanapenda personality yake, ambao wengi unakuta ni wanaume.
Personality yake.
Wanaume wana tabia moja, wakishaona kama huyu ni mali ya mtu, umeelewa, mtu anapoteza lile vibe la kuendelea kukufuatilia na nini.
Yeah. Kufuatilia.
Issue ya Roc Nation sio kwamba ni kitu kipya, ni kama sasa hivi ndo imelink, lakini
Wamepublicize, lakini sio kitu kipya kwa lebo.
kwa inapokuja kwenye swala la msanii wa kike, ndio maana piga ua Diamond asingekubali amwachie Zuchu anazagaazagaa, brand inakufa kabisa, ile personality ya mtoto wa kike inaharibika kabisa, watu wanachukulia kumbe hivyo, umeelewa?
Inapotea.
Ila kwa ajili ya kuweka hiyo value, ina maana unamhold mtoto wa kike. Kwa hiyo sio kwamba labels zinakuwa zinamkandamiza mtoto wa kike, hiyo ni society nature na hiyo ni business.